Kweli Tanzania kama nchi, na ni nchi yangu, ni nchi yako, ni nchi yetu. Mungu ameijalia sana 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 utajiri. Yeah. Hiyo sio siri. Sio siri. Tuna madini karibu yote. Tuna ardhi nzuri ya kilimo. Tuna wanyama pori. Tuna gesi sasa hivi na nafikiri mafuta yatafuata. Ni kipi ambacho hatuna? Kwa hiyo, kwa kuwa Mungu ametupa hivi vitu vyote ambavyo vyote ukivitumia vizuri ni nyenzo za uhakika za mapato ya taifa. Ni sisi kama nchi tujipange. Tujipange ili hivi tulivyopewa na Mwenyezi Mungu vitumike kwa manufaa ya Watanzania wote. Unajua, unapokuwa kwenye uongozi, unapokuwa kwenye utawala, ni vizuri ukajua nature ya watu unaodeal nao. Ni ukweli usiofichika kwamba wale waasisi wa vyama vyetu vya Afro Shirazi TANU wakati ule, ikaja CCM, si ndio? Wengi ndio tunaishia ukingoni. Umeelewa? Na ni ukweli kwamba usiofichika kwamba the majority ya wapiga kura sasa hivi ni vijana ambao hawana ile direct history ya nchi ilivyokuwa kabla ya kupatikana kwa uhuru. Kwa hiyo ulivyokuwa unawatenda wale wakati ule, sio uwachukulie hawa hivyo hivyo. Mtazamo wao ni tofauti, mahitaji yao ni tofauti, umeelewa? Kwa hiyo ni lazima, na hiyo sio siri, ni kitu ukweli kabisa ulivyo. Lazima tujue na vyama vijue sasa hivi vinashughulika na wapiga kura wa aina gani. Yeah.
Labda swali la mwisho kabisa, tutaraji bunge lijalo likawa lina two third ile tuliozoea, kwa hivyo miswada mingi ikapita bila kupingwa. Unafikiri kuwa na bunge ambalo limetawanyika kwa maana ya hakina control itasaidia ile eneo la udhibiti na uangalizi wa mapesa au matumizi ya serikali na utendaji wake?
Mimi niseme tu kwamba kwenye nchi yote ya demokrasia inayoendeshwa kidemokrasia, bunge ni chombo muhimu sana katika kukuza demokrasia. Na ili demokrasia ikue, ni vizuri kukawa na a balanced bunge. Yeah. Kuwe na a balanced bunge, kwamba bunge lisiwe na total monopoly upande, kusiwe na upande mmoja ambao una total monopoly ya kuweza kufanya maamuzi bila wengine kwa sababu ya the absolute majority. Mimi nafikiri nikiwa kama Mtanzania mpenda nchi yangu, ningependa kusema kweli kuona kwamba tunakuwa na a more balanced bunge.
Mzee Ututu, tunashukuru sana kukubali kuongea nasi hivi leo. Asante sana.
Thank you.